Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Leo sikuenda hospitalini. Unaelewa, mkishafanya MRI utasubiri siku mbili tatu ndiposa majibu yaweze kutoka, na hiyo MRI inahitajika ili daktari aweze kuanzisha matibabu. Kuna wale ambao wataniambia Mr. Eagle Ezra, ulikuwa umefanya MRI mwezi wa 5, sijakataa. Lakini MRI ambayo nilikuwa nimefanya ni ya lumbar spine. Kwa wale ambao mnaelewa parts of the spinal cord, tuko na around 4 parts. So kando na lumbar kuna parts ambazo zilibaki kuja juu, thoracic pamoja na kitu ambacho kinaitwa cervical. Sijui ni cervical kama cervix. Hiyo ndio niliweza kufanya jana mbili, 1 hour ndani ya mashine. So nasubiria matokeo siku mbili tatu, ndiposa daktari ambaye niliweza kupata, ambaye ni daktari wa orthopedic mwenye ameweza kupata ujuzi wa mgongo na mifupa, aanzishe matibabu kamili. So kipindi ambapo tunaenda kuanza mazungumzo ya leo, ninawaomba kabla hatujaweza kuanza, kama ilivyo kawaida yetu, kanda ya kwanza na ya mwisho lazima tuweze kuomba. Leo sijisikii vizuri vile, tanivumilia, tuweze kufumba macho na tuombe. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, twaja mbele zako asubuhi ya leo. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, ama tunakurudishia ni shukrani kwa sababu umeweza kutulinda tangia hapo jana tulipoachana na mashabiki zangu hadi leo tumeweza kupatana vile vile. Baba, nimeweza kuleta wagonjwa wote nikijumulisha mimi mikononi mwako, uweze kuwaponya. Leta dawa yako Mwenyezi Mungu, tunajua wewe ndiye daktari mkuu na hakuna kitu ambacho kitakushinda. Tunakuomba uweze kuleta uponyaji Mwenyezi Mungu kwa wagonjwa wote nikijumulisha mimi. Mashabiki zangu kipindi ambapo wapo kazini, Mwenyezi Mungu, mahala popote walipo, na wale wote ambao yale mataifa ambayo walipo wamelala kama vile Marekani na sehemu zingine, ninawaombea uweze kuwapea usiku mwema, na wale ambao wanafanya kazi nawaombea uweze kuwapea kazi njema Mwenyezi Mungu, uwapee wakati mtulivu, waondolee mipango ya muovu shetani. Siku hii ya leo tunapoenda kuianza, tumeweza kuikabidhi mbele yako, mikononi mwako, uweze kuifanya iwe ya kufana na iwe njema. Nimeomba machache katika jina la Yesu ama jina la Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, tunasema amina. Karibu tusonge mbele. Mtazamaji, hapa nchini Kenya pamekuwepo na maafisa wa serikali ambao wanapeana maagizo kwamba wananchi waweze kuuawa. Kama vile hivi majuzi tuliweza kumuona Kipchumba Murkomen aliweza kuambia maafisa wa polisi kwamba ukimuona mwananchi yeyote karibu na kituo cha polisi, piga yeye risasi. Rais Ruto naye akasema kwamba piga waandamanaji risasi ya mguu. Kuna wale ambao ni maafisa wa polisi ambao wanapingana na maamuzi kama haya. Maafisa hawa ambao wanapingana na maamuzi kama haya ya kuwaua wananchi hadharani huwa wanapewa kitu ambacho kinaitwa nidhamu. Wanaachishwa mshahara, wanaachishwa kazi, hawalipwi. So we have so many police officers outside here ambao waliweza kukiuka maamuzi kama haya ya kuweza kuwaua wananchi ambao hawana hatia, wananchi ambao wanataka kuweza kuandamana kulitetea taifa lao, kama vile kupingana na ushuru mkubwa, kama vile kupingana na maamuzi kama haya ya kuweza kuwaua wananchi, na kama vile Kuweza kutaka haki iweze kupatikana kwa wale ambao waliweza kuuawa, kama vile kuweza kuhakikisha kwamba pesa zinatumika vizuri ambazo zinakusanywa na kuweza kuhakikisha kwamba abduction inaisha na extrajudicial killings inaisha katika taifa letu la Kenya. So baadhi ya maafisa kama hawa wameweza kufutwa kazi na wengine wanajulikana. Tuko na afisa ambaye anaitwa Hiram Kimathi mwenye aliweza kupingana na maamuzi ya Kipchumba Murkomen kwamba mwananchi yeyote mwenye ataonekana karibu na kituo cha polisi apigwe risasi. Yeye akaenda kwenye mitandao ya kijamii akasema kwamba kipindi cha mafunzo hawakupewa maagizo kwamba waweze kuwaua wananchi, bali waliweza kupewa maagizo kwamba wawalinde wananchi. Unanisikiliza mpenzi mtazamaji? Unanisikiliza mpenzi mtazamaji? So baadhi ya hawa maafisa ambao waliweza kufutwa kazi wameamua kuunda kikosi ambacho wanasema kwamba kitawalinda wananchi, na kikosi hichi kitaweza kuexpose mbinu na njia ambazo serikali inatumia kuweza kuwateka nyara wananchi na kuweza kuwaua wananchi. Kikosi ambacho kimeweza kuundwa cha maafisa wa polisi wawili pamoja na afisa wa KDF mmoja mwenye aliweza kustaafu, ama tunasema kwamba aliweza kuachishwa kazi hapo nyuma, kinaitwa FBI. Kinaitwaje mpenzi mtazamaji? FBI, Fighting Brutality and Impunity. Hicho ndio kikosi ambacho kimeweza kuundwa na wanasema kwamba wata recruit members, na members ambao watakuwa recruited maybe ni retired police officers pamoja na fired police officers, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanachunga maisha ya Wakenya. Kipindi ambapo maybe ni cha maandamano, wanataka kuweza kuhakikisha kwamba wanalinda maisha ya Wakenya, wanatengua na kuweza kupangua ile mikakati yote ambayo inawekwa na DCI na National Intelligence Service kuweza kuwaua wananchi, kwa sababu katika taifa letu la Kenya DCI na National Intelligence Service ndio inateka nyara wananchi. So hichi kikosi cha maafisa watatu wamesema kwamba wataenda kuwafunza wananchi jinsi ya kuepukana kutekwa nyara, na wanasema kwamba wako na vifaa ambavyo vinasikia jinsi ambavyo serikali inapanga, na watakuwa wanawaambia wananchi kwamba mnapangiwa. Hichi kikosi kinajumlisha nani na nani? Kwa sababu ni kitu ambacho kiko online na ni kitu ambacho kinajulikana. Picha nimeweza kukuwekea hapo. Kinajumlisha afisa Hiram Kimathi, yule mwenye aliweza kukataa kusikia maamuzi ya Murkomen ya kuweza kuwaua wananchi, na kipindi ambapo Murkomen aliweza kupata ujumbe kama ule, aliweza kumpiga transfer Hiram Kimathi kuelekea Todonyang upande wa Turkana. Hiram Kimathi akakataa kwenda upande wa Todonyang na akasema kwamba kuanzia wakati huo serikali haimulipi mshahara, so hakuna haja aweze kufanya kazi ambaye halipwi. So wanataka kuanzisha kikosi ambacho kitakuwa kinasaidiwa na mashirika yasiyokuwa ya serikali. Unanielewa? So Hiram Kimathi, afisa ambaye aliweza kukataa maamuzi ya Kipchumba Murkomen kwamba vijana kipindi cha Sabasaba waweze kupigwa risasi, ameweza kufichua kwamba halipwi, deserted, halipwi kutoka kwa system ya maafisa wa polisi, na anaamini kwamba sasa serikali haimuhitaji na haitaweza kuhitaji huduma zake. Kimathi hata hivyo vile vile aliweza kukataa kitu ambacho kinaitwa transfer kuelekea Todonyang. Baada ya kuweza kukataa, akaanza kupewa disciplinary.
Afisa mwingine katika hichi kikosi ambacho kimeweza kuundwa cha FBI ambacho nimekuambia kinaitwa Fighting Brutality and Impunity, anaitwa Afisa Dennis Munyao, popularly known as Afande Deno. Afande Deno vile vile aliweza kuingia kwenye matatizo kutokana na maandamano ya vijana wa Gen Z, na aliweza kupendwa na Wakenya mnamo tarehe 25 Juni, yale maandamano ambayo vijana wengi waliweza kuuawa ndani ya parliament, kipindi ambapo aliweza kuwalinda vijana ambao walikuwa wanaandamana kuweza kuandamana kwa amani, na akaweza kuwaambia kwamba muandamane kwa amani na msiandamane kwa vurugu. Sikiliza. He became widely admired during the June 25th protests last year when he protected young demonstrators and encouraged peaceful engagement instead of violence. While the public saw him as a hero, the police command did not take it kindly to his action. So, alipoweza kuonekana kwamba alikuwa anawalinda waandamanaji, serikali ikaweza kumchukulia hatua. So serikali ilikuwa inataka aweze kuwamwagia wale vijana tear gas na waweze kuwaua. Kulingana na Afande Deno, anasema kwamba aliambiwa na serikali kwamba kile kitendo cha kuweza kuwalinda vijana wa Gen Z waandamane kwa amani, wanasema kwamba aliambiwa kilitishia amani ya taifa. According to Deno, he was told his conduct threatened national peace. Kamati ikaweza kuundwa ili kuweza kuamua iwapo watamrudisha kazini au watamfuta kazi. Amesema kwamba hawezi akaweka kiapo ambacho aliweza kukula kando na aanze kuwaua Wakenya ambao wanamsapoti kila wakati. Kimathi pamoja na Munyao wanalipia maamuzi ambayo waliweza kufanya kukwepa kutosikiliza maamuzi ya serikali. So hawa wawili wanalipia hatua ambazo waliweza kuzichukua kutosikiliza maamuzi ya serikali, kama vile kuweza kuwaua vijana wa Gen Z. Kipindi ambapo Wakenya wengi wanawaona kama mabingwa, upande mwingine kitengo cha polisi kinawaona kwamba hawawahitaji tena, kwa sababu sio watu ambao wanasikiliza kile ambacho wakubwa wao wanaamua. So matatizo ambayo yaliweza kukumba hao vijana wawili, Bwana Deno, Afande Deno pamoja na Kimathi, yameweza kusababisha wao kuweza kuanzisha kikundi ambacho kinaitwa Fighting Brutality and Impunity, FBI, mahala ambapo wameweza kumjumlisha aliyekuwa military kipindi kimoja, KDF kipindi kimoja, ambaye vile vile amesema kwamba atakuja kugombea kiti cha urais katika mwaka 2027, Patrick Osoi. Na wamesema kwamba hawataweza kuenda nyuma ama hawataweza kuenda kinyume na zile ahadi ambazo waliweza kukula kwamba watalinda maisha ya wananchi. So wamesema kwamba the group plans to expose extrajudicial killings and support police officers who suffer for standing up for justice. So wanasema hivi, wanataka kuja kuexpose mauaji yote ambayo yanafanyika na serikali na kisha wakuja kuwapea sapoti wale maafisa wa polisi ambao na wao wanakuwa wanapewa adhabu kutokana na kwamba wanakataa kusikiliza kile ambacho serikali inasema. Vijana hao watatu ndio hao wakizungumza hapa.
College we are taught, tulifunzwa hii bunduki ni ya kuprotect life ya mwananchi, ni ya kuprotect Mkenya, si ya kuua mtoto, si ya kuua mtoto wa 17 years, si ya kuua mtoto wa 12 years vile Ruto anatumia polisi kufanya. So this is a message to all the uniformed officers out there. You are given this weapon to protect, not to kill. Yeah.
Wananchi pamoja na vijana wa Gen Z wameweza kufurahia kikosi hichi cha FBI Fighting Brutality and Impunity na kusema kwamba kitakuja kusaidia ili kupunguza maafa katika taifa letu la Kenya. Lakini wale ambao wanasapoti serikali ya Mheshimiwa Ruto, wale ambao ni bloggers wa serikali, wameweza kukemea hatua za hawa maafisa wa polisi wa zamani Hiram Kimathi, Afande Deno pamoja na Patrick Osoi kuweza kuunda kikosi ambacho kinaitwa Fighting Brutality and Impunity. Wameweza kuomba serikali kuwakanyaga kanyagi kanyagi hata kuweza kuwaua. So ninaomba niweze kukusomea comment mbili tatu ambazo zimeweza kutolewa kutoka kwa wale ambao wanasapoti serikali kuhusiana na hatua za hawa vijana kuweza kuunda kikosi hichi. Kuna mwenye anaitwa General Chepkulei. By the way, mnakumbuka jamaa mwenye aliweza kugonga vichwa vya habari kwamba ameweza kufungua kituo cha polisi nyumbani mwake upande wa Rift Valley? Ndio huyu mwenye anaitwa General Chepkulei ameweza kutoa ujumbe hivi: this is worse than opening a police station. This is treason. Former cops planning to overthrow the government. These are the abductors. They won't live to see 2027. So kulingana na huyu jamaa mwenye aliweza kufungua kituo cha polisi nyumbani mwake na hata serikali haikuweza kumfanyia chochote, aliitwa akasema kwamba mimi nilifungua kituo cha polisi ili kuweza kusaidia polisi kupunguza uhalifu na akaachwa kwa sababu yuko na connections na viongozi wakuu ndani ya serikali, yuko na connections mpaka kwa Inspector General. Yeye anasema kwamba kitendo hichi cha kuweza kufungua kikosi hichi ambacho kinaitwa Fighting Brutality and Impunity FBI ni kibaya zaidi kuliko hata kufungua kituo cha polisi kama yeye. Amesema kwamba kitendo hichi ni cha kuenda kinyume na serikali ambayo iko mamlakani na wanapanga kuweza kupindua serikali ya Mheshimiwa Ruto. Sio mimi nimesema. Si umeona hapo? Huyo ni General Chepkulei. Amesema kwamba hawa ni watekaji nyara na wanapaswa kuuawa kabla ya mwaka 2027. Kuna bloga wa serikali mwenye anaitwa Abraham Mtai, naye akaja, ama ukipenda Lord Abraham Mtai, naye akaja akasema kwamba these are criminals and militia who should be ruthlessly crushed. So watu ambao wanasapoti serikali wanasema kwamba vijana hawa wanapaswa kuuawa mara moja kwa kile ambacho wanaeleza kwamba hawa ni wahalifu ambao hawataweza kupea serikali ya Mheshimiwa Ruto amani. Kwa hivyo wanapaswa kuweza kukanyagwa mapema sana. Sijui wazo lako mpenzi mtazamaji ni lipi kuhusiana na hichi kitendo cha hawa maafisa wa zamani wa polisi kuweza kufungua kikosi ambacho kinaitwa Fighting Brutality and Impunity FBI. Wengine ambao wanasapoti serikali wamesema kwamba hata Kutoka upande wa Haiti, kile kikosi ambacho kinapigana na Haiti, wanasemekana kwamba na wao walianza vivyo hivyo. So wakasema kwamba kuruhusu kikosi kama hichi kuweza kuendelea itakuwa wanaruhusu majambazi kuweza kuingia katika taifa letu la Kenya. Ingekuwa ni vizuri vile vile na wewe niweze kupata wazo lako mpenzi mtazamaji. Je, unaona kikosi hichi kimeweza kuundwa kuja kusaidia Wakenya ama kimeweza kuundwa kikuje kuangamiza taifa letu la Kenya? Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Vile vile nawaomba tafadhali mzidi kunitia kwenye maombi. Mwenyezi Mungu awabariki.